Kwema, uzima upo.
Kwema bana. Uzima upo.
Mapema kabisa leo mnyama Simba saa 10 dhidi ya Kagera Sukari. Kitu gani hasa tukitarajie ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Kaitaba pale jijini Bukoba?
Kauli ya Simba msimu huu, ubaya ubwela, udugu mara. Ubaya ubwela, udugu mara. Wana Simba wakae kwenye TV. Tuko Kaitaba Bukoba kutana na wana Lukumbi Kagera. Naamini mechi itakuwa ni ngumu sana. Naamini Mungu, ishara Mwenyezi Mungu, tutapata pointi 3. Yeah.
Mechi ya kwanza kwa Elie Mpanzu ndani ya dirisha dogo la usajili. Amesajiliwa, lakini hii leo ndio mechi yake ya kwanza kukipiga dhidi ya Kagera Sukari. Kitu gani hasa tukitarajie kutoka kwa Elie Mpanzu, raia kutokea Kongo, na alishafanya makubwa akiwa na AS Vita?
Wana Simba panahitaji ya Elie Mpanzu. Naona leo tangia juzi mechi ya KMC tukamkosa tukammisi. Wana Simba mechi ya Kenigodi kumsubiri Elie Mpanzu. Sasa Mungu si Asumani, iko habari mambo hajakaa sawa. Leo tuko na Kagera, Elie Mpanzu yuko uwanjani. Wana Simba tumekosa huduma Elie Mpanzu kama miaka ya nyuma, kurudisha nyuma. Elie Mpanzu kama Okwi. Eli kama Mali Okwi, kushoto kulia yumo mpaka kwenye striker, ndio Elie Mpanzu kama Okwi mpya. Sisi tulikosa huduma mtu kama huyo miaka karibu kadi miaka mitatu iliyopita. Naamini Elie Mpanzu atatuonyesha kitu leo akianza Fadu akimpanga, naamini atatuonyesha wana Simba wakihitaji huduma yake ya mchezo wa leo.
Leo kwa hiyo mnataka kusema Elie Mpanzu ni mali mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya tulikosa huduma yake, ndio maana Simba kamsajili kutoka FC Vita Kongo. Tumemuona viongozi akamuona Elie Mpanzu, ndio maana Simba kamsajili Elie Mpanzu. Ni namba 10, namba 11, namba 7 mpaka namba 9 anacheza Elie Mpanzu, mpaka namba 8. Vitu vyote anakofa uwanjani. Ni mchezaji mkubwa sana, daraja kubwa sana. Yeah.
Tutarajie kiwango kile kile alichokuwa kikionyesha dhidi ya AS Vita, au tutarajie pengine labda kuongeza uwigo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Wachezaji wa Simba wote msimu huu, tetesi zote msimu huu tunawapata. Ni wa mwisho ni Elie Mpanzu tunempata. Kwa hiyo yani ndio maana kuna viongozi wa Simba wakapambana sana msimu huu. Lazima tusajili wachezaji wa miaka 10, project ya miaka 10. Ndio maana wachezaji wa Simba ukija Musa Kamara, ukija Awesu Awesu, ukija Shazi Ahoua umri mdogo, ukija Joshua Muntari, ukija Mukwala, ukija Ateba, ukija na Elie Mpanzu, ukijumuisha wengine wapo kikosini. Project ya miaka 10, Simba walisajili wachezaji wa miaka 10. Kwa hiyo unatoa mtu wanaingia chuma. Unatoa mtu kinaingia chuma. Ndio Simba msimu huu. Kwa hiyo Elie Mpanzu kaja sehemu sahihi kwa Simba Sports Club. Simba ni taasisi bana, ni chuo. Mimi napenda Simba football, sio timu. Mimi napenda football. Kwa hiyo Simba anacheza mpira mzuri sana. Kama na Real Madrid ndio Simba.
Bwana, tuzungumzie hili hapa. Sajili la dirisha dogo limekwisha kufunguliwa na ziko taarifa ambazo zinazosemekana ya kwamba huenda wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakaenda kumchukua Kipre Junior kwa kupata huduma yake kwa mkopo, kwa sababu kule alipokuwepo anakosa namba pamoja na uhitaji wake ndani ya kikosi cha MC Alger. Mnamuona Kipre Junior na mambo yakiendelea vizuri sawia sawa kukitua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuja kuwapa furaha ile aliyokuwa akiwapa wana Azam FC.
Kama viongozi waliona Kipre Junior atakumsajili, nitashukuru viongozi kumsajili. Lakini kama ni tetesi, itakuwa ni tetesi tu. Sababu mpaka tupate uono official kwa msemaji wetu, msemaji wa CAF Ahmed Ally, akisema fulani tayari, tutaliona. Lakini kama ni tetesi kule magazeti, mimi tetesi mimi sizitaki. Mimi nataka kitu nikione hadharani. Akizungumza Mangungu, viongozi wa Simba, Mangungu na viongozi wengine, nitaamini kweli. Lakini hiyo habari naiona, mimi tetesi mimi sitaki. Habari
Mangungu kazungumza hilo ya kwamba yule aliyewatesa tutaenda kumleta na kwenda kumweka kwenu alikuwa kwa upande wa pili.
ndio maana nikamwambia hivi, kama alizungumza viongozi, mwenyekiti wa Simba Sports Club, nitaamini kweli. Kama kazungumza mtu mwingine siwezi kuamini. Kwa kama kazungumza Mangungu mwenyewe nitaamini kweli Simba anamfuatilia. Sababu ipo muda mwingi kama wiki mbili zilizopita, mwezi kama mwezi, Fadu kamuona huduma yake. Kamuona akiwa Azam. Kwa naona Fadu ndo kaona jicho lake, leteni yule pale. Tamii viongozi kwa sahihi.
Kwa mfano akatua pale Simba wa huko Elie Mpanzu, huko Kipre Junior JR, pale Lionel Christian Ateba, Hapa katikati Jean Charles Ahoua.
She. Ndugu Deriki, Simba itakuwa ni tishio sana. Unatoa wachezaji watano, substitution tano, wanaingia substitution tano. Inakuwa ni tishio sana Simba. Inakuwa ni ruru.
Nipangie kuanzia idara ya katikati kuelekea mbele kwa usajili mpya huu ambao utakaokuja.
Yaani pale namba 11 wachukue Elie Mpanzu, namba 7 Kibu Dennis. Pale namba 9 ni Christian Ilioteba. Chini yake kama ukimpata huyo Kipre Junior namba 10 hapo chini nyuma striker namba 10 hapa chini hapa una namba una Ngoma. Hapa chini una Yusuf Kagoma. Namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein. Au yoyote ukampanga Valentino Uma yoyote. Nyuma huku kuna Chemaloni, kuna huyu Hamza au Karabu Sharabu. Huyo ni fullback ya mpira. Kwa hiyo yoyote Musa golini, Musa Kamara. Yoyote kwa unakuwa na substitution, ukimpata na Fei Toto inakuwa ni ruru shehe. Hapo unakuwa unatoa wachezaji watano.
Haya, tufanye umempata na Fei sasa.
Unakuwa na substitution.
Nani anaanza sasa? Fei anatokea sabu. Jean Charles Ahoua.
Anza kaanza usitegemee la mwalimu. Tegemea la mwalimu Fabdu. Sababu una wachezaji bora kwenye kikosi chako. Kwa hiyo unapanga watano, yani substitution inakuwa tano. Unatoa wachezaji watano, wanaingia watano. Kwa moto.
Haya, kwa usajili huu ambao Simba anaofanya sasa, Kipre Junior, Elie Mpanzu na Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Nani anaanza kati yao na nani anasubiri kwenye benchi? Mtajie hesabu ya watu watano hao. Yaani hao wakija moja kwa moja wanaenda kumtoa nani ndani ya kikosi cha kwanza?
Ndio maana nikamwambia hivi, itakuwa kuna ugombanisho wa namba. Ukifanya mazoezini vizuri, mwalimu ndo anakupanga.
Mimi ndo nataka wewe unipe sasa.
Ndio maana sasa kikosi changu mimi ni kwamba golini Musa Kamara, fullback ya kulia Mohamed Hussein, huku Shomari Kapombe, nani Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, huku Sharabu au Hamza au Chemaloni, namba Yusuf Kagoma, namba 8 Ngoma, namba 9 Christian Ateba, namba 10 Feitoto au Kipre Junior au Charles Ahoua.
Sasa mbona unasema na au? Sababu atakuwa nani sasa?
Naanza na Feitoto namba 10 anasubiri.
Kipe asubiri kwanza.
Haya, namba 10, namba 11 ni Elie Mpanzu, namba 7 nani? Kibu Dennis. Substitution na kwa Charles Ahoua, Fernandez na Kipre Junior.
Hao watatu hao.
Na mwingine anakuja nani? Huyu Chasambi na Idi Barua.
Mwalimu Barua. Hapo Yanga akija anakula ngapi sasa?
Sababu ni dabi, anaweza kafa goli 2 hata 3 kwa kikosi hicho. Akikama marefari wakicheza vizuri hata goli 3 Yanga anakufa kwa kikosi hicho, duru la pili mwezi wa 3 kwa kikosi hicho. Yanga anacheza hata goli 3. Kama refari wakicheza vizuri, Yanga anakufa goli 3 kwa kikosi hicho.
Kule Kipe, huku Fei, Mpanzu.
Huku Elie Mpanzu ukati kuna Yusuf Kagoma, una Ngoma. Shehe, kuna Fernandez, kuna Ateba, kuna Kibu Dennis mkandaji.
Ateba mbele.
Kuna watu hawatoki. Hawatoki, unatema mate, unatema mate, unapeka kushoto mate. Pa!
Kule jukwani kwa vichwa mtakuwa mshiki tena.
Utashika nini kitu gani haushiki? Si unaangalia mpira biliani. Unaangalia mpira biliani. Mpira kubwa wa sambusa. Kwa hiyo yani wana Simba wana enjoy football ya Simba. Kwa hiyo hapa kweli viongozi Mo aitendea haki. Itakuwa kikosi bora sana
Kikosi cha hatari.
cha mabilioni ya hela. Yeah. Itakuwa kikosi kubwa sana cha mamilioni ya hela. Kwa watu kwa sababu kafu wanaangalia usajili wa Simba. Simba anafanya kitu gani? Simba akifanya kitu chochote kafu wanaangalia. Kama una ule Miki Beyala. Simba akifanya kitu gani anatupia, Simba akifanya kitu gani anatupia. Kwa lazima. Kwa lazima Simba ifanye vizuri. Yeah.
Bwana, nataka nikuulize swali moja hivi.
Yeah.